Switch gears, turn to the county of Machakos and the ongoing burial service for the father of Nairobi Senator Gideon Mbuvi, aka Mike Sonko, who has been buried today. Gideon Kioko Kivanguli, the father of the Nairobi senator, passed away on Sunday at Nairobi Hospital, where he was admitted at the intensive care unit. And the casket carrying the body of the late senator's father left the capital Nairobi in a fleet of more than 60 top-of-the-range vehicles, and that burial, the senator's late father is expected to be laid to rest at Mua Hills Farm, that is Sonko's family farm in Machakos County, between Makutano Junction and Machakos Town. Let us listen to that.
Fuatilia kazi unayoifanya hapa Kenya. Na kati ya mambo yaliyonigusa kabla sijasoma neno ningependa nizungumze ni ile hali uliojitoa kwa vijana kuhakikisha ya kwamba unapambana na mambo ya kulevya, madawa ya kulevya, pombe, ili ya kwamba vijana waweze kuwa safi kwa ajili ya taifa la leo na kesho. Mungu akubariki. Ningependa nishike mkono kidogo. Sasa ninazo dakika kama 20. Ningeweza kumtambulisha mke wangu lakini sasa sitaweza. Nataka tusome kitabu cha Marko sura ya 12 ule mstari wa 28 mpaka 34. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, na mmojawapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu ya kwamba amri ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizo. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndiyo neno ambalo ningependa tushare pamoja, na ni juu ya mahusiano ambayo mwanadamu anatakiwa kuwa nayo na Mwenyezi Mungu. Kumbuka kuna watu wanasema Mungu hayupo, lakini ukiangalia katika Zaburi ya 14 Mfalme Daudi anasema anayesema Mungu hayupo ni mpumbavu ndani ya moyo wake. Mungu anaishi. Ukiangalia mataifa yaliyomkataa kama China, Russia ambayo yalikuwa chini ya ukomunisti, utaona mambo yao hayaendi sawa sawa. Hakuna taifa ambalo linaweza likamkataa Mungu alafu likadumu, alafu likaishi, alafu likawa na uhai. Ni jambo gumu. Kumkataa mtu aliyekuumba ni jambo gumu. You can't survive. Ubinadamu wetu unakamilika pale ambapo tunaamini ya kwamba Mungu yupo. Tukidinai ya kwamba Mungu hayupo, tutakuwa kama wanyama, hatutakuwa tena na ule ubinadamu. Ukiangalia katika hii mistari niliyoisoma, huyu alikuwa ni Farisayo aliyemwendea Yesu kumuuliza ya kwamba katika zile amri 10 za Mungu ambazo Musa alipewa katika mlima wa Sinai, ipi iliyo kubwa?